Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Ebana ni aje, ni ile time ya kusanuka and of course msanuaji wako ni mimi Miss The Cam, kama kawaida, kama dawa, you already know. And nikusanue wewe ambaye bado hauja subscribe The Minutes TV, unapitwa ile kinoma, so subscribe right now, alafu bonyeza alama ya kitufe ama kengele ili uwe wa kwanza kusanuka na mainfo yote ambayo tunakudondoshea hapa, au vipi eh? So leo nakusanuna hii hapa kutoka kwenye tasnia ya habari, namzungumzia Diva Malinzi ama Diva the Boss. Tunamfahamu huyu, amekuwa kwenye tasnia hii hapa ya habari kwa kipindi kirefu sana, akituburudisha kwa sauti yake mwanana sana kwenye vipindi vile vya usiku, au vipi eh? So design kama Diva Malinzi ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye mashirika ya CMG, nazungumzia Clouds FM, aliwekwa benchi kwa kipindi kirefu kidogo, na kwa mujibu wake alisema kwamba ameamua kufanya kazi yeye mwenyewe na kuwa freelancer, yani mtangazaji ambaye anajitegemea, na akafungua hadi online media yake kwa ajili ya kuendesha matangazo yake mwenyewe na biashara zake zingine ambazo yeye aliziamini, na akadai kwamba sasa hivi hayuko tayari kuajiriwa tena. Although nyuma ya pazia hatukujua nini ambacho kiliendelea kati yake yeye na Clouds FM mpaka akawa ameacha kazi na kuamua kufanya kazi mwenyewe. So kile ambacho nakuletea leo ni nikukumbushe tu kwamba Diva wakati alikuwa akifanya kazi kwenye makampuni ya CMG alikuwa yuko ameside kwenye upande wa team Konde Gang ama Harmonize. Alikuwa anamshabikia sana Harmonize akisupport kazi zake na vitu kama hizo. Lakini pia Alikiba. Lakini baadaye baada ya kuwa freelancer, yani kuamua kufanya kazi mwenyewe na kuachana na Clouds FM, akawa kama hatumuelewi fulani hivi, na kudai kwamba sasa hivi ameamua kuwa kushabikia watu wote, kwamba hana team na ataenda ule pande ambaye anaona yeye uko sawa. Lakini vimeenda vimeenda, baadaye tunaona kabisa mbona kama ana side hivi. Sasa hivi tukaona amejiweka zaidi kwenye upande wa WCB. So people be like, pengine ni kwa sababu labda anatafuta ajira, lakini mwenyewe akakiri kabisa kwamba hahitaji kuajiriwa tena na ameamua kuwa independent, kujitegemea yeye mwenyewe. Kwa hivyo yeye anaongea tu kweli, ameona matimtimu hayana maana na hataki kusaidi kwa mtu yoyote, kwamba atakuwa ni msema kweli bila bias kabisa. Lakini baadaye baadaye tunaona kama kuna vitu ambavyo hatuvielewi. Ni kama vile Diva kaamua kabisa kuwa team WCB, kwa sababu hata posti zake nyingi zinaonyesha kwamba zimeside upande wa WCB, akisifia kazi ambazo zinafanywa na wasanii wa WCB, lakini pia akisifia jitihada za Diamond Platnumz na vitu vyote ambavyo vinafanyika na team ya Wasafi. So leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diva ameshare na sisi posti ambayo inamuonesha Diamond Platnumz, lakini chini ikifuatiwa na caption ambayo inaonesha she's very excited, yani ana furaha sana, pengine ni mara baada ya kupokea taarifa ya kufurahisha. Nitakusomea kile ambacho amekiandika Diva. Amemention Diamond Platnumz, then akaandika, "I don't know where to start with you. Diamond, I love you to the moon and back." So wale Waswahili wenzangu kidogo kama kuna utata hivi, lakini amesema kwamba hajui aanzie wapi. Anakuelezea ni kiasi gani anampenda sana Diamond, yani hawezi kuelezea namna gani ambavyo anampenda. Mnyetishaji wangu wanadai kwamba tayari za chini chini zinaendelea kwamba tayari Diva yuko signed Wasafi. Sasa hatujajua kama atakuwa anafanya radio ama atarudi kwenye, I mean, atakuwa ataenda TV ama atarudi kwenye radio, lakini mengine mengi tutaendelea kukuletea hapa kupitia The Minutes TV, lakini get to know kwamba tayari Diva kaenda kuhamia kule Usafini, na tukae ready muda wote, huenda tukamsikia kupitia radio ama tukamuona kupitia TV. Lolote ile linaweza likatokea, so tukae mkao wa kusubiri, au vipi eh? Na mimi kama mnyetishaji wako nitakusanua hapa hapa, so sikae mbali, na kama hauja subscribe fanya hivyo. You already know the come is the come. Till next time, bye bye.
Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku.